Wa 2024 2025 baada ya kumfunga mara tano mfululizo mwekundu wa Msimbazi Simba. Kizinga, picha yake ya mbele ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naam. Kwanza
Inua picha ya mama, inua picha ya mama.
mitano tena.
Asante.
Mitano tena.
Makofi kwanza, makofi, makofi.
Kwanza
Makofi, makofi.
Mama kaingiaje tena?
Wananchi tu.
mama, kwanza awali tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu kwenye picha hapa. Mama huyu ndio aliyefanya mpaka sisi wote tuko hapa, kwa sababu dabi ilikuwa na vipengele vingi sana, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameona watoto wangu, vijana wangu wanarumbana sana, na alituma wawakilishi wengi katika kusuluhisha, ikashindikana.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Lakini mama kawaita vijana wake, njoni, na watu wamekwenda, wamekaa, wamezungumza, hatimaye kimepigwa. Nafikiri wote mmeona. Mimi nitumie fursa hii kumpongeza sana Mangungu. Mangungu.
Tumia fursa hii.
Kumpongeza Mangungu.
Ndio kaingiaje?
Baada ya Mheshimiwa Rais, naomba nimpongeze Mangungu kwa sababu Mangungu amefanya jitihada kubwa mno za kuhakikisha analeta kikosi uwanjani. Wana Simba wengi walikuwa hawataki.
Hiyo safi.
She Pacome Zouzoua, Engineer Hersi huyu hapa, mwangalieni vizuri.
Ndio. Captain.
Nimeamua kuweka unahodha nikamtia Engineer Hersi hapa na huku. Si maskhara. Engineer Hersi alikomtoa Pacome Zouzoua, hakuna mtu ambaye anaweza kafika. Wale walichukua kombe la Afrika. Sio, unanielewa? Alafu wewe unakuja kutuletea utoto wako wa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu aje akachukua man of the match.
Kwanza unajisikiaje Kizinga kuchukua mbele kombe mbele ya mtani, lakini pia kumfunga magoli 2-0, mchezo ambao ulikuwa unazungumziwa, ulikuwa na kizungumkuti. Simba ni kama hii mechi walikuwa haitaki Kizinga.
Sio kwamba walikuwa hawaitaki. Kwanza najisikia vizuri alhamdulillah, tumepata ushindi mbele ya mtani wetu, tumeshinda goli 2. Hakika walikuwa sahihi kukimbia, kwa sababu kwa Yanga hii, shehe, hata wewe unakimbia.
Mbele ya Mpanzu.
Kwa Yanga hii hata wewe unakimbia, kwa sababu angalia namna mwalimu alivyoingia.
Ndio.
Mwalimu ameingia na viungo watatu kati. Sijawahi kuona, mara ya mwisho ilikuwa mechi ya dabi ya kwanza, Duke Abuye, Daktari Khalid Aucho pamoja na Mudathiri Yahaya.
Ndio. Asante.
Lakini leo amewatumia viungo wote wale kwa lengo la kuhakikisha mpira kati unapigwa. Na umeona ni kiasi gani Simba walikuwa wanahangaika eneo la kati. Pia nimpongeze Fadlu. Fadlu aliamua kuwatoa mpaka watu wengine, akatoa wale watu wa mbele akaweka mabeki. Hamza anakwenda anaingia, Hamza anakwenda kucheza kiungo wa kati. Alafu Yusuf Kagoma anatoka nje. Uliwahi kuona wapi?
Yeah, alitaka sare. Alitaka sare hapo huyo.
Baba, watu wanachanganyikiwa kwa wakati wao. Uliwahi kuona wapi Fadlu tangu amechukua Simba akamtoa Kagoma akamweka Hamza pale beki namba 5?
Alitaka sare.
Haijawahi kutokea.
Ndio.
Haijawahi
Kutokea. Kuchanganyikiwa hiyo.
Wanasema kwamba wao walikuwa wanajenga timu msimu huu.
Kujenga timu. Basi.
kujenga timu. Sio kweli katika Simba na Yanga. Simba na Yanga hainaga kujenga timu. Mchezaji yote anayesajiliwa anakuwa na viwango bora, ana uwezo, anachukuliwa kwa lengo la kuja kuchukua ubingwa, sio kwa ajili ya kuja kujenga timu. Mimi nawashauri tu wafanye mabadiliko ya kikosi chao. Ukimwangalia Shabalala, sawa, unanisikia? Ukimwangalia Shabalala, sawa, Waarabu au sisi tunafunga mwezi wa Ramadhani, kuna kipindi cha kwanza, kipindi cha pili na kipindi cha tatu. Umeelewa? Kwa hiyo tuna
Weka. Weka hiyo ndo Yanga.
tulieni.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, oya tulia.
Bwana Kizinga, furaha imekuwa ni kubwa.
Tulieni.
Ya furaha imekuwa ni kubwa, wananchi wako na furaha. Furaha ya kwanza kumfunga mtani mara ya 5 mfululizo, sawa. Narudia tena kusema tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Hakika Simba alikimbia. Hakika Simba alitukimbia. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kutuletea mai wetu.
Sana sana sana.
Mama, tunamwambia mama, mama mitano tena, umetuletea mai wetu.
Kizinga, ratiba ya paredi vipi nyewe wana Yanga mnasemaje?
Ngoja kwanza, tunakwenda Zanzibar. Baada ya kutoka Zanzibar kwenda kuchukua kikombe chetu, tunarudi hapa. Ratiba ya paredi itapigwa sehemu mbalimbali. Paredi ya kwanza itaanzia hapa, itakwenda pale Msimbazi, itakwenda klabuni, itakwenda mikoa yote.
Hatulali leo, leo tulali.
Tunaendelea.
Leo tulali.
Na tukitoka hapo, paredi nyingine ya mwisho itakwenda nchini Misri, Cairo, walikotoka marefari.
Mnaelekea Zanzibar dhidi ya Singida Black Stars, mna malengo ya kunyakua makombe yote msimu huu.
Yanga hii inachukua vikombe vyote, na ndio maana tulisema hakika kwa kikosi tulichokuwa nacho na Engineer Hersi kwa namna ambavyo amekuwa anapambana kuhusu Yanga, Simba tuliwaambia hamtachukua kitu chochote zaidi ya kamba mtakayovalishwa na shirikisho. Narudia tena, narudia tena, nenda kawaambie Simba, nenda kawaambie Simba hamtachukua kikombe chochote mpaka, tulia, mpaka Engineer Hersi na GSM wafe. Hawatachukua kikombe chochote mpaka GSM na Engineer wafe.
Waambie sisi ndo serikali na sisi ndo
Unaposema engineer malizia Engineer Hersi.
Mashabiki wa soka nchini Tanzania.
Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, nawaambia hizi raha engineer alizozileta, hizi raha uongozi wa Yanga ulizotuletea, hakuna raha iliyokuwa kubwa kama kumfunga mtani wako na kuchukua ubingwa. Tuwaambia kitu kimoja, kwa wewe shabiki ambaye huna kadi yoyote ya wanachama, mimi nakwambia nenda kakate kadi yako ya wanachama. Mziki unaokuja hii unayoona kikosi hichi ambacho Simba amepigwa mara 5, nakwambiaje, Dar es Salaam Young Africans anakwenda kuongeza mziki engineer. Kuna watu wako jukwani hujawaona. Simba msimu ujao atatukimbia mara 800. Asante sana.